E bana, we back again na tuko na Mnyamwezi kabisa, director ambaye ana direct movie kinoma noma na amekuwa akifanya vizuri kwa muda mrefu sana. Tuko naye humu ndani, tunapiga naye story moja mbili tatu. Kama una hiyo nafasi ya kuweza kumuuliza maswali yoyote ambayo wewe unataka kumuuliza tukiwa on air, kuna kipi ambacho unataka kufafanua au kufahamu kuhusiana na career yake na vitu kama hizo, tuko naye humu ndani, ataitambulisha majina yake, utamjua, alafu story nyingi ndio kitu ambacho kinafuata. Namba ni ile ile, ni 0769352256. Alafu mimi napita na jumbe zenu wanangu, wawakilishe vyema. My brother, ni aje?
Yes, poa.
Kama kawa, karibu bana kwenye Muziki News 360.
Burudani. Shukran, shukran.
Karibu sana. Mara yako ya kwanza kuja humu eh?
Ndio, mara yangu ya kwanza kufika Ndingala FM.
Okay. Hivi kwa wasiokufahamu wanakusikiliza, mi nimekutambulisha kama director, si ndio?
Ndio.
Unaweza ukaitambulisha vipi ili watu wakufahamu zaidi, then tuanze kupiga hayo mastori?
Okay. Kwa majina naitwa Director Sharom, ni mwongozaji wa filamu, pia music, pia na edit na shoot, vitu kama hivyo.
Okay. Ndio vitu ambavyo unafanya.
Nazingatia sana
Na engo ipi ambayo umejikita zaidi, yani engo gani ambayo ndo unaifanyia kazi sana ukiachana na hivyo vyote ambavyo umevitaja moja kwa moja?
kushoot na kuedit.
Kushoot na kuedit.
Yes.
Sana sana movie, si ndio?
Filamu na music vyote kwa pamoja.
Film na music.
Yes.
Vipi hii kuandaa movie pamoja na film ni kitu ambacho ulikuwa unakifanya since day one, na ni kitu gani ambacho kimekuvutia mpaka ukaanza kufanya hii career moja kwa moja?
Okay. First one, nilikuwa na ndoto za kuja kuwa msanii mkubwa sana Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2015, niko sekondari kipindi hiko. Mara kwa mara nilikuwa natamani sana nikiwa nikiwaona mabrother pale wakina Kanumba, wakina Kigosi, dada zangu wakina Johari, nilikuwa na enjoy sana. Kwa hiyo nikawa natamani na feel, yani siku moja nije kuwa big, big, big actor kwenye nchi hii na nje ya mipaka ya nchi hii.
Okay.
Lakini baadaye mambo yakaja kuwa tofauti. Yeah.
Ili baadaye sasa baada ya mambo kuwa tofauti, ni kitu gani hasa kilikuja kutokea mpaka mambo unahisi yakawa tofauti kama ambavyo unasema?
Okay. Nakumbuka kuna filamu moja niliandaaga. Sasa kameramani wangu aliyenishoot. Tumeshoot tumemaliza, nakumbuka wiki ya kwanza ikakatika, wiki ya pili bwana ikakatika mpaka miezi 6. Alafu ni filamu, ndo filamu yangu ya kwanza, alafu nimegharamia pesa mingi. Mwisho wa siku kameramani anakuja ananiambia, bwana vipande vimefutika bwana. Kwa hiyo tunafanyaje? Yani hapo labda tushuti upya tu, hamna namna. Kipindi hicho teknolojia haijakuwa sana, mambo ya recovery watu hawafahamu.
Hawafahamu.
Bwana sikukata tamaa, nikashuti tena nyingine. Nimekuja kushuti hiyo nyingine, ikaja ikajirudia vile vile kwa mara ya pili.
Vile vile kama mara kwanza ilivyotokea.
Kama mara ya kwanza vile vile.
Baada ya kugundua ni issue ya kiteknolojia au walikuwa wakifanya makusudi tu?
Nikaja nikagundua kuna vitu fulani vinakuwa kusudi. Yes, kuna bahati mbaya, lakini kwa ile mara ya pili nikagundua kabisa hii ilikuwa kusudi. Mara ya kwanza aliniambia sijui virus sijui nini kompyuta na nini, kwa hiyo vipande vimeliwa vikafutika. Mara ya pili nikasema hapana, kwa nini mimi? Afu wakati huo kuna wenzangu akawa wanafanya movie kipindi hiko hiko, anafanyia yule yule, zinatoka, alafu za kwangu nikifanya zinafutika.
Zabaki eh.
Basi nikapata hasira bwana. Nikasema sasa solution ya hili ni mimi kufanyeje, kuwa kameramani mwenyewe.
Mwenyewe.
Nikishoot movie zangu mwenyewe, nikaedit mwenyewe, basi haya matatizo hatofanyeje, hatojirudia.
Okay.
Basi nikaanza kujifunza kushoot na kuedit.
Wakati unaanza kujifunza kushoot pamoja na kuedit, Tunafahamu ukameramani si kitu ambacho pengine labda ulikuwa unakihusudu moja kwa moja, imetokea kwa sababu ya hizo changamoto ambazo ulizokuwa ukikutana nazo, ikakufanya kwamba natakiwa niwe kameramani ili kusudi kwamba na vitu vyangu vinatakiwa viende na vitu kama hivyo. Ulivyokuwa unaingia kwenye ukameramani huku ukiwa director ambaye unawaongoza watu kwenye movie, ilikuwa inakupa tabu kiasi gani? Kwa sababu si kitu ambacho pengine ulikuwa ukifanya tokea mwanzo.
Ah, okay. Nilihangaika kwa mara ya kwanza, nilisumbuka sana nakumbuka. Lakini nikikumbuka vile nilivyotendewa, nikawa natiwa moyo kuendelea kujifunza. Kwa hiyo nikajifunza kwa mazingira hayo hayo, kwa ugumu huo huo. Mpaka leo ni director na shoot na edit na kuigiza na nini. Vitu vikawa vinakatika katika hivi, nikawa navutiwa zaidi kukaa nyuma ya kamera muda mrefu kuliko mbele ya kamera.
Na kitu gani kilikuwa kinakupa raha wewe kuweza kukaa nyuma ya kamera zaidi wakati haikuwa hobi yako mwanzo, na ulivyoanza kufanya ikawa kinakufanya kwamba yo, natakiwa niwe nakaa nyuma ya kamera zaidi kwa sababu kuna hiki ambacho nimekiona na nahisi ni kitu sahihi? Kitu gani hasa kimekuvutia sana kukaa nyuma ya kamera?
Hasa kipindi hicho wakati nakaa nyuma ya kamera, muda ambao nilikuwa natamani nikae mbele ya kamera, yule nayemwachia anishuti nikiwa pale mbele, nilikuwa nikikaa hivi nikikagua vile alivyoshuti, nakuwa naona ni kama kuna engo fulani hajazingatia na nini. Kwa hiyo muda mwingi nikawa narudi mimi mwenyewe tena kurekebisha. Kwa hiyo baadaye nikazoea, nikaona mimi nikikaa nyuma ya kamera nitafanya kitu kilicho sahihi zaidi kuliko kumwachia mtu.
Na vipi matokeo yake hasa ukiachana wewe mwenyewe, matokeo yake yanakuwa ni nini kwa watu ambao wanaona zile kazi zako, ambao pengine walikuwa wakiiona safari yako tokea pale ambapo umeanza mpaka sasa hivi ambapo ulipofika, wanakuambia nini kuhusiana na wewe kutoka kule ambapo ulipokuwa mwanzo na sasa hivi ulipobezi? Wanakupa comment gani tofauti tofauti na unazipokeaje?
Kuna kakaangu mmoja anaitwa Isaya Mapito.
Okay.
Yuko pale Kansi na Manyere pale. Mara ya kwanza yeye alinifahamu kama msanii.